وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فاصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Jana tulianza kuifasiri aya hii ya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kabla ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizotangulia alikuwa akizungumzia uhusiano wetu sisi Waislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatueleza namna gani tukae na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba walikuwa kwa wakati ule, na kutokana na wao sisi nasi ambao tumekuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka hapa duniani, tujue namna ya kwenda naye, nayo ni kukubali lolote ambalo ameliamua yeye, kwa kuwa ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mwenyezi Mungu baada ya kutueleza hayo, atueleza kisa chengine cha mtu fulani ambaye katika Qur'ani mwenyewe Mwenyezi Mungu amemwita fasik. Fasik ni mtu ambaye ni mwovu, mtu anayekwenda mwendo usiokuwa wa sawasawa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia akikujia mtu namna hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, mkijiwa na fasik na habari, yani yule fasik akakuletea habari, mtu ambaye hana heshima, hana dasturi nzuri, akikuletea habari, fatabayanu, hakikisheni, antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa kutojua, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa kwa yale mtakayoyafanya ni wenye kujuta. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapa tuhakikishe habari. Na aya hii imeteremka kwa ajili ya kisa kilichotendeka wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na bwana akiitwa Walid bin Uqba. Bwana huyu alitumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa kabila moja iliyokuwa ikiitwa Bani al-Mustaliq, kwenda kukusanya zaka. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma watu wakusanyaji zaka wende katika vijiji vile ambavyo kuna Waislamu, wende wakakusanye zaka wazilete kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa watu wale ni kama ni wawakilishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye hataweza kwenda kila mahali. Kwa hivyo hutuma watu waende wakakusanye zile zaka walete. Sasa huku alikotumwa huyu bwana Walid bin Uqba, kabla ya watu wenyewe kusilimu, kabla ya kabila lile kuwa Waislamu, walikuwa na kutoelewana na huyu Walid bin Uqba, lakini kisha wakasilimu. Na baada ya kusilimu, alipokwenda huyu Walid Walitoka kwa furaha kumpokea. Waliposikia kwa mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, wakatoka kwa wingi kwenda kumpokea. Huyu Walid yeye akaelewa vibaya, akaona bado hawa watu wakali na zile chuki walizokuwa nazo zamani. Kwa hivyo yeye akarudi nyuma, akakimbia, akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wale jamaa wamertadi, wamerudi kwenye ukafiri. Yani yeye alielewa kama wale walikuwa hawataki kulipa zaka. Kwa hivyo moja kwa moja akarudi kwa Bwana Mtume akasema wale wameshartadi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wajiandaa kwenda kuwashikisha adabu wale kabila lile. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii, akamwambia kwa kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun. Mwenyezi Mungu hapa akamwita bwana huyu fasik. Hii neno fasik lamrudia huyu Walid bin Uqba. In ja'akum fasiqun binaba'in, fasik akiwaletea habari, fatabayanu, ihakikisheni. Wanazuoni wasema kutokana na hii ni kwamba habari ya kuihakikisha ni ile iliyoletwa na mtu ambaye mnamuona kwa kuwa hana desturi za sawasawa. Ikiwa ni mtu ambaye ana heshima zake na ni mtu ambaye ni mwaminifu, waweza kuikubali habari moja kwa moja. Lakini hata hivyo yapendekezwa kwamba ni bora kila habari uhakikishe, kwa sababu waweza ukapata habari ukawa wewe ni mwaminifu, ukamwamini mtu ambaye si mwaminifu. Kwa hivyo wewe ukaishika habari ukaipa uaminifu ile habari kwa sababu imesimuliwa na wewe mwaminifu, kumbe wewe umepewa na mtu ambaye si mwaminifu. Kwa hivyo ni vizuri kila habari ukiisikia uihakikishe. Antusibu qauman bijahala, msije mkaja mkawadhuru watu, yani ukaishika ile habari sawa sawa, kisha ukaenda ukafanya jambo ambalo litaleta madhara, kisha wewe utabakia na kujuta tu. Utajuta kwa sababu wewe umefanya jambo kutokana na habari ambayo si ya sawa sawa. Sasa hii ndio kisa cha aya hii. Sasa huyu Walid bin Uqba ambaye ameitwa fasik, neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halikuanguka. Ulipokuja wakati wa ukhalifa wa Uthman bin Affan, yani khalifa watatu, bwana huyu aliteuliwa kuwa wali, yani governor wa mji uliokuwa ukiitwa Kufa. Akataguliwa yeye kuwa ndiye kama kwa leo kwetu ni kama regional commissioner, aka kama yeye ndiye mkuu wa mkoa. Alikuwa yeye ni mkuu wa mkoa wa Al-Kufa, mji mmoja katika Iraq huko. Sasa wakati ambapo yeye ni wali wa Kufa, akaingia msikitini siku hiyo kuswalisha. Akiingia msikitini kuswalisha, alikuwa amelewa. Alikuwa amelewa, na huyu mtu ni sahaba. Alikuwa amelewa. Ilikuwa swala ya alfajr. Aliposimama kuswalisha katika mihrab, swala ya alfajr kama inavyojulikana ni rakaa mbili, yeye akaiswalisha rakaa nne, na juu yake akatapika katika kibla. Kwa hivyo matapishi yale ya ulevi. Na alipotoa salamu akawageukia wale maamuma akawaambia, je, mwataka niwaongezee? Maanake hizi rakaa nne kama ni kidogo niongeze rakaa tena juu.
Ni kitambo sana, sehemu ni kipande kikubwa sana baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana amefariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhalifa ameushika Abubakar, ukhalifa ukashikwa na Umar, ukhalifa ukashikwa na Uthman. Wakati wa Uthman bin Affan ndio bwana huyu alipochaguliwa kuwa gavana wa Al-Kufa, na vituko alivyovifanya ni hivyo. Sasa kwa hivyo lile neno la Mwenyezi Mungu kumwita mtu huyu fasik katika Qur'ani halikuanguka, kwa sababu kaja paka baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuingia msikitini akaswalisha alfajiri rakaa 4, na huku amelewa na akitoa salamu, sio kwamba amesahau, akawaambia watu kwa jeuri, je, mnataka niwaongezee tena? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha na watu aina hiyo. Kisha atuambia Mwenyezi Mungu, wa'lamu, jueni, anna fikum, kwamba miongoni mwenu Rasulallahi, yumo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amr, lau mtume wa Mwenyezi Mungu angelewafuata nyinyi katika mambo mengi, la'anittum, mngepata tabu. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapendezeshea nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nyoyo zenu, wakaraha ilaykumul kufra, na akawachukizia ukafiri, walfusuqa, na ufasikh, walisyan, na uasi. Ulaika humur rashidun, hao ndio walioongoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza katika aya za mwanzo kwamba tumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye mambo yetu kwa vile anavyoamua yeye. Sasa baada ya kisa hiki cha Walid, kuna baadhi ya watu walikuwa katika masahaba walikuwa wakitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikilize Walid. Sasa Mwenyezi Mungu awaambie kwamba nyinyi mtakamtambue kwamba huyo mliye naye pamoja na nyinyi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mtu wa kawaida. Akiwaambia neno msiwe na mushkil tena. Kama mtaka kuyageuza mambo iwe badala ya nyinyi kumsikiliza yeye, yeye awasikilize nyinyi, basi mtapata tabu, kwa sababu yeye ndiye kiongozi anayeongoza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye apata wahi, alekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya mambo yake. Kwa hivyo isiwe ni yeye kuwafuata nyinyi, ni nyinyi mumfuate yeye wakati wote, kwa sababu yeye ana hii sifa ya kuwa aongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi maneno yeye mwenyewe, ni wahi anaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu hapa kwamba kama nyinyi mtataka, na maneno haya tuambiwa na sisi tuliokuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nyinyi mtayaacha yale ambayo yamesemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuate yenu nyinyi, muone pengine hayaambatani na wakati mlionao, mkayaacha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtaingia katika tabu kama hivi tunavyoingia katika tabu sasa, kwa sababu la kufuatwa ni lile la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata wakati mwingine watu huelewa vibaya wanapoambiwa, wanaposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa ashauriane na masahaba. Kweli Qur'ani imesema washawirhum fil amr, washauri, watakishauri katika mambo, lakini uamuzi umeachiwa wale masahaba.
Qur'ani hiyo, aya hiyo hiyo inayosema washawiruhum fil amr, inaendelea mbele, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukikata shauri, ukiazimia wewe, si nyinyi. Sasa ikiwa washauri masahaba yatakakiwa mkikata shauri, mkiamua jambo, lakini uamuzi ameachiwa nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na hata katika mambo haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atataka shauri kwa masahaba, si katika mambo yanayofungamana na wahi, ni mambo yao wenyewe binafsi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye uamuzi wa mwisho. Fa idha azamta, si fa idha azamtum, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hivyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake moja asema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, yoyote katika nyinyi haamini mpaka yale anayoyapenda, anayoyataka, ile hawa yake, ile matamanio yake anayoyatamani yeye, mpaka yale yawe yamefuatana na yale niliyoyaleta mimi. Kwa hivyo wewe kipimo chako wakati wote ni cha kuangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka nini mimi nifanye katika hali hii niliyoko. Lile ambalo limethubutu ndilo analotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pale pale wewe kama Muislamu huna hiari, lazima ufuate. Na kama wewe utataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akufuate wewe, basi wewe mtaingia katika hawa laanitum, utapata tabu. Lakini Mwenyezi Mungu amewapendekezeshia nyinyi Uislamu huu. Uislamu, wewe umeamua kwa Muislamu, wakasirika nikikuita wewe kafiri. Sasa ikiwa wataka kuwa wewe Muislamu, kuwa Muislamu kikamilifu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu wote, sio kwa shika sehemu ukawa waitaka na sehemu huitaki. Kwa sababu bin Adam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewagawanya sehemu tatu. Kila mfumo una mgawanyo wake wa jamii. Mfumo wa kikomunisti una mgawanyo wake wa jamii, wa wafanyakazi na makabela na mabepari. Mfumo wa kibepari una mgawanyo wake wa jamii, na mfumo wa Kiislamu una mgawanyo wake wa jamii. Mgawanyo wa jamii katika mfumo wa Kiislamu ni kwamba kuna Muislamu, kuna kafiri, kuna mnafiki, makundi matatu. Muislamu ni yule ambaye ameukubali Uislamu kwa ukamilifu. Wewe ni Muislamu, basi lolote lililosemwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam liko juu ya kichwa chako, wewe ndio Muislamu. Mnafiki ni yule ambaye kuna mengine hayataka na mengine hayataki. Kafir ni yule ambaye anayakataa moja moja kwa moja kwa moja yale mambo ya Kiislamu. Muislamu ni yule anayekubali Uislamu kwa ukamilifu. Kafiri ni yule anayeukataa Uislamu kwa ukamilifu, na mnafiki ni yule ambaye ni nusu kwa nusu. Sasa wewe ama utakuwa ni Muislamu, ama utakuwa ni kafiri, au utakuwa ni mnafiki. Sasa jambo la kuhuzunisha, misimamo tunaokuwa nao sisi wengi Waislamu si misimamo ya kuwa Waislamu, kwa sababu hatufuati Uislamu kwa ukamilifu, wala si misimamo ya kuwa makafiri kwa sababu hatuna ushujaa wa kupinga Uislamu waziwazi. Msimamo wetu ni ule ambao ungeitwa wa wanafiki, yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd, sehemu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wakikubali na sehemu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu wakikataa.
Kuna mambo katika Qur'ani wayakubali, kuna na mambo wayakataa, hata bila kuweko na hatari yoyote wala tisho lolote, wewe waona vigumu tu kuyafuata. Sasa hatari ni kwamba hili kundi la wanafiki ndilo baya zaidi kuliko la makafiri. Kwenye ule moto wa Jahannam, wanafiki watawekwa kule kwenye moto mkali mno, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wanafiki watakaa kule kwenye moto kwenyewe kule chini kabisa, ambako ndiko nako waka. Sasa Waislamu wana hatari kubwa ya kutomfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ni wajibu kwao wamfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawana njia ya kuepukana na hayo. Lakini sasa wakitaka geuza mambo, wakataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wafuate wao, au yale unayoyataka wewe ndio wataka yawe ni Uislamu, na yale anayotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe si Uislamu, basi wewe utajitia mwenyewe katika dhiki, kwa sababu Uislamu umekuja kukuongoza wewe katika njia iliyonyoka, katika mambo yenye maslaha na wewe hapa duniani na akhera. Sasa ukiamua kufuata yako wewe mwenyewe utapotea njia. Kwa hivyo, lau yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anittum, mtaingia katika tabu. Walakin Allaha habbaba ilaykumul imana, lakini Mwenyezi Mungu amewapendezesha nyinyi iman, yani Uislamu. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaupamba katika moyo wenu, katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra, na akawachukizishia ukafiri, walfusuka, na ufasiki, walisyan, na uasi. Ulaika humur rashidun, hao ndio wenye ambao wameongoka. Fadlan min Allahi wa ni'ma, kwa fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema yake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun hakim, ni mjuzi mwenye hikima. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza haya, anakuja tueleza hali ya Waislamu waweje wakiwa wameingia katika mzozano, matatizo yao wenyewe kwa wenyewe, wanagombana. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wa in taifatani minal mu'minina, matapo mawili au makundi mawili ya waumini, iqtatalu, wanapopigana, fa aslihu bainahuma, wapatanisheni. Yani akiwa makundi mawili ya waumini wamegombana, wateta au wapigana haswa, fa aslihu bainahuma, wafanyieni sulhu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likilidhulumu kundi jingine, likilifanyia jeuri kundi jingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lipiganeni na lile ambalo limefanya dhulma mpaka lirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu, mpaka lirudi katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Fa in faat, likirudi katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, fa aslihu bainahuma bil adl, basi wafanyieni suluhisho kwa uadilifu, yani lete mapatano kwa uadilifu. Wa aqsitu, na hukumuni kwa haki. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kuhukumu kwa haki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatueleza kwamba Waislamu makundi mawili ya Waislamu yanapozozana, muyafanyie sulhu. Na sulhu siku zote katika Uislamu lazima iende kwa haki, kila kitu kiende kwa haki. Haki ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo Muislamu analolifanya ni lazima alifanye kwa haki. Hata ikiwa Muislamu amdhulumu asiye Muislamu, wewe kama Muislamu huwezi kuungana na Muislamu kumdhulumu asiye Muislamu. Wewe lazima umzuie Muislamu asimdhulumu ambaye si Muislamu.
Wakati mmoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, msaidie ndugu yako akiwa yeye ni dhalim au akiwa yeye amedhulumiwa. Yani ndugu yako Muislamu, unsur akhaka dhaliman au madhuluma, msaidie akiwa amedhulumu na akiwa amedhulumiwa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, akiwa amedhulumiwa twaelewa kumsaidia ikiwa amedhulumiwa, lakini tutamsaidia vipi akiwa yeye ni dhalim? Taban mtu aelewa wazi, kuambiwa msaidie aliyedhulumiwa haina mushkil, lakini kumsaidia aliyedhulumu tutamsaidia vipi Bwana Mtume? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kumsaidia akiwa dhalimu ni kumzuia asidhulumu. Yani kile kitendo cha wewe kumzuia Muislamu ndugu yako asimdhulumu mwingine, umemsaidia. Kama anavyosema katika hadithi nyingine, man aana ala ma'siyatin walau bishatri kalimatin kana sharikan lahu fiha, mwenye kusaidia katika maasia hata kwa ncha ya neno, ika ncha ya neno uliotoa wewe imesaidia kufanya maasia, basi wewe utakuwa ni mshirika katika maasia yale. Sikwambii ikiwa ni dhulma ambayo mtu ataka kumdhulumu mtu na wewe nawe ukasimama ukasema ni sawa kumdhulumu kafiri. Uislamu unapokuja kwenye haki hauna mambo hayo. Hata kafiri huwezi kumdhulumu, lazima umpe haki yake aliyopewa na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zatilia mkazo sana uadilifu na haki, kufanya mambo kwa uadilifu na kufanya mambo kwa haki, asidhulumiwe mtu. Sasa makundi mawili yanapopigana yataka yasuluhishwe, na suluhu itafanywa kwa misingi gani? Suluhu itakayofanyiwa waumini ni ile ile iliyosemwa na Qur'ani kwamba mtarudia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mkizozana katika jambo, rudini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kama nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa hivyo suluhu itakayofanywa baina ya makundi mawili ya waumini wanaopigana ni suluhu ambayo itaambatana na Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo katika kila jambo Waislamu wakikhtalifiana jambo warudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na matatizo ambayo Waislamu wameyapata ni kwamba wanapotokewa na matatizo hawakubali kuhukumiwa na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mnapoambiwa kwamba wa in taifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma, sulhu yenyewe itafanywa kwa misingi ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, mmoja katika yale makundi mawili wakiendelea kufanya dhulma juu ya wenzake, faqatilu allati tabghi. Sasa nyinyi mlokaa kusuluhisha, mwambiwe muungane na hawa wanaodhulumiwa, mupigane na yule anayedhulumu mpaka arudi kwenye haki yule. Kwa hivyo kundi lile itabidi sasa watu waungane wawapige wale ambao wamedhulumu mpaka washike adabu zao, warudi wasimame katika msimamo wa sawa sawa. Sasa hivi ndivyo inavyotaka Qur'an. Ingekuwa ulimwengu leo umetumia, leo tuwaona katika ulimwengu hakuna mizani ya uadilifu. Umoja wa Mataifa unapojaribu kuamua vita vya ulimwengu, utaona kwamba kila mahali wana kipimo mbalimbali wanachotumia. Kuna mahali ambapo wataingia wapige watu, kuna mahali wataingia wasimame, waangalie walivyofanya Bosnia, waangalie walivyofanya Somalia. Utaona tofauti misingi mbalimbali. Sasa Qur'an yakwambia kwamba fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri. Angalia iliyofanywa Bosnia, angalia iliyofanywa Chechnya, utaona tofauti. Angalia inapokuwa vita baina wa Serb na wa Croatia na wakiingia na Waislamu wa Bosnia, angalia uamuzi unavyokuwa baina ya Bosnia na Croats na baina ya Bosnia, baina ya Wasab na Croatia na baina ya wale na Waislamu. Utaona kwamba hakuna kipimo kimoja kilichotumiwa katika kupatanisha. Sasa na hali kadhalika ukiangalia nyuma katika tarikhi, tumesema kwamba Waislamu maadamu mmeamua kuwa Waislamu lazima mwende vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio amri ya Qur'ani, kwa kuwa wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Jambo likishaamuliwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hamna hiari nyinyi Waislamu. Maadamu wewe umeamua kuwa ni Muislamu, basi lazima wewe uhukumiwe na Uislamu. Yale matakwa yako mwenyewe ya kibinafsi huwezi kuyaingiza pale, kwa sababu hayatakubalika. Lazima uhukumiwe na Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo Waislamu wanavyoamrishwa. Waislamu wanapoacha kwenda mwendo huo, wamo katika hatari ya kuangamia. Na utaona katika historia, mara tu baada ya muda mfupi kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, palipotokea vita, ikawa wapigana makundi mawili, kundi moja la Muawiya bin Abi Sufyan na kundi moja la Imam Ali alayhi salam. Wakati ambapo Imam Ali alayhi salam ameshachaguliwa na kukubaliwa kuwa khalifa baada ya kuuliwa Uthman bin Affan, Muawiya akajitokeza kumpinga Imam Ali kwa sababu alizotoa zozote. Sababu yake ni kwamba Uthman bin Affan kwa kuuliwa amedhulumiwa. Kwa hivyo Imam Ali kwanza, kabla ya kufanya lolote, awatafute walomuua Uthman ili awaadhibu. Lakini sababu kama historia ilivyokuja kaonesha ilikuwa si hiyo. Lakini ala kulli hal, palipotokea vita wakawa yapigana makundi mawili haya, kuna bwana mmoja akiitwa Ammar. Yeye alikuwa katika kundi la Imam Ali alayhi salam, apigana na kundi lile la Muawiya. Ikatokea Ammar akauliwa katika vita vile, akauliwa. Mmoja katika wafuasi wa Muawiya alipoona Ammar ameuliwa, akakumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Ammar kwamba ewe Ammar, taktuluka alfi'atul baghiya, wewe Ammar utauliwa na kikundi ambacho ni kidhalim. Sasa yeye kumuona Ammar ameuliwa na Ammar yuko upande wa pili, yuko upande wa Imam Ali, akashtuka kwamba mbona mimi niko upande ambao siwo? Maanake mimi niko kikundi hiki ambacho kimemuua yule Ammar. Sasa kwa hivyo sisi tuko mahali siko. Yani kashtuka kama Muislamu anavyofaa kushtuka, kukumbuka maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu huyu atauliwa na kikundi ambacho ni cha dhulma. Kwa hivyo akaenda kwa kiongozi wake Muawiya, akamwambia, imekuwaje sisi mbona tumemuua Ammar na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema taktuluka alfi'atul baghiya. Muawiya alikuwa ni mtu Wa hikma nyingi na hila nyingi. Muawiya akamwambia, wewe hukuielewa vizuri hadithi hii. Tuliomuua Ammar sio sisi, aliyemuua Ammar ni Ali, ndiye aliyemtia vitani akamleta katika vita hivi mpaka ikasababisha kuuliwa. Mnaona, anajaribu kuyabadilisha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliyemuua si mimi Muawiya, si kundi langu, huyu ameuliwa na Ali mwenyewe. Ali kamtia katika vita hivi, ndio ikawa sababu ya yeye kuuliwa. Kwa hivyo fiatul baghia ni lile la Ali, kundi dhalimu ni lile la Imam Ali, ndilo lilomleta Ammar. Habari hii ilipofika kwa Imam Ali alayhi salam, akaambiwa kwa kuwa imekumbukwa hadithi hii na Bwana Mtume amesema hivi, lakini alipoulizwa Muawiya, Muawiya amejibu hivi. Imam Ali alayhi salam naye akajibu akamwambia, basi ikiwa ni hivyo, na aliyemuua Hamza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Hamza naye kapelekwa vitani na Mtume, kauliwa shahidi katika vita. Kwa hivyo ndiyo maana kwamba na Hamza naye kauliwa na Mtume. Sasa ala kulli hal, hapa suala ni hili. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokubaliwa na Waislamu wote. Hata Sheikh Muhammad Qasim Mazrui katika kitabu chake cha maisha ya Imam Ali ameeleza kisa hiki kwa Kiswahili. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kwa maneno yasiyo na tashwishi kwamba Ammar atauliwa na kipote na kikundi ambacho ni dhalim. Na kweli Ammar akaja akauliwa na kikundi, kikasadifu kikundi kile kuwa ni cha Muawiya. Sasa Waislamu waambiwa, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Hii ni Qur'an, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ameshathubutu kwa ushahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ushahidi wa mtu wa kawaida, ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokubalika kwamba kikundi kinachomuua mtu huyu ndio baghia, na Qur'ani yasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati hatta tafia ila amrillah. Sasa kile kikundi ambacho chaendelea na dhulma kipigwe. Sasa leo ilipotokea jambo hili, je, wale walikuweko pamoja na Muawiya walimuacha Muawiya wakaungana na kikundi kilichodhulumiwa, au waliendelea kumsaidia yule ambaye amedhulumu? Sasa hapa ndipo ambapo Waislamu mara nyingi twateleza, kwa sababu haiambatani na hawa yetu kumtia makosani Muawiya, basi lazima tumtetee, tutafute udhuru wote, lakini Qur'ani iko wazi. Sasa hivyo ni kama kusema manake dhalim na madhlum ni sawa sawa. Ukiamua wewe huwezi kuamua lolote, huyu amemuua huyu, na Mtume amesema yoyote atakayemuua huyu atakuwa ni dhalim. Sasa nakwambia huyu kamuuliwa na huyu, hapana shaka. Je, huyu ni dhalim? Asema mimi siwezi kusema. Huwezi kusema kwa sababu gani? Na Mtume kishasema. Wewe kama Muislamu waogopa kuliunga mkono neno la Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndio maana yake. Ikiwa wewe Mtume kasema anayefanya hivi ni dhalim, nikakuuliza je, huyu amefanya hivi ni dhalim? Kusema mimi siwezi kusema hapo, siwezi kuingia. Sasa una maana gani? Una maana maneno ya Mtume wewe una mushkil nayo, waogopa kujitokeza kama Muislamu kuwa upande aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waona mimi siko huku siko huku.
Sasa hapa ndipo penye hatari, na ni kutokana na mambo kama haya ndipo ikaendelea historia ya Uislamu ikawa namna hii kama tutakavyosema mbele inshallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, lile kundi ambalo litafanya dhulma litadhulumu lile jingine, basi Waislamu waungane na hili kundi lililodhulumiwa, wapigane na wale ambao wamedhulumu. Hali kadhalika utakuta katika historia mambo kama yaliyompata Imam Hussein alayhi salam. Yule ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuuliwa namna alivyouliwa, watu wakampiga, wanawake wakatolewa katika mahema yakachomwa moto. Sasa katika historia ukiandika umweke yule aliyemfanya Imam Hussein vile na Imam Hussein aliyefanywa vile, useme wote wako daraja moja, hatuwezi kuingia sisi wote ni Waislamu, utakuwa ni vile vile umekuwa katil na maktul, umefanya pamoja. Mwenye kuua na mwenye kuuliwa wako daraja moja, mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa wako daraja moja. Sasa maneno hapa ni kwamba tunaposoma Qur'ani kama Waislamu tukubali kuendeshwa na Qur'ani, na Qur'ani yatuendesha hivi kwamba tukija mahali tumeona mmoja amemdhulumu mwingine, tusishirikiane na yule dhalim, tumsaidie yule madhulum. Ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Sasa wewe ukija ukasema mimi hapa siwezi kuingia, ni kwamba wewe washindwa kuifuata Qur'ani, au tupe maana nyingine ya aya hii, ikiwa hii sio maana yake. Lakini ikiwa hii ndiyo maana yake, na ndiyo maana yake, kwa sababu mufassirini wote wakubali kwamba fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Isipokuwa sasa inapokuja ikawa yamgusa yule unayempenda, hutaki tena kuifuata Qur'an, wataka kufuata mapenzi yako. Basi wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah fa in fa'at, akirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakenda mwendo wa uadilifu wa sawasawa, fa aslihu bainahuma bil adl, basi pale sasa kaa usikilize kwa makini, ufanye sulhu kwa uadilifu, wa aqsitu, na hukumu kwa haki. Sahau kwamba hawa watu jana walikuwa wakipigana, sasa hebu hukumu kwa haki, uangalie makosa yalikuwa wapi, utengeneze. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kuhukumu kwa haki. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, patanisheni baina ya ndugu zenu. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili mrehemewe. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Sasa hivi ndivyo inavyotaka Waislamu wawe ni ndugu, lakini ukweli ni kwamba wako hivyo? Utaona si kweli, kwa sababu Waislamu ukisoma historia usiweke msahafu kwenye mguu kijana. Waislamu katika historia kama tunavyoona haituoneshi kwamba wamekaa kama ndugu, na mpaka sasa hivi Waislamu hawajakaa kama ndugu. Ugomvi baina yao kwa wao, ikhtilafu zimetokea baina yao wenyewe kwa wenyewe, wametendeana mambo mabaya mabaya. Yote haya ni mambo ambayo yanakanusha kwamba Waislamu wamefuata aya hii inayosema innamal mu'minuna ikhwa. Sasa mambo haya yana historia ndefu, mambo yaliyosababisha Waislamu wakajiona ni makundi mbalimbali yana historia ndefu.
ambayo kwa leo sidhani kama tutakuwa na wakati wa kuieleza, lakini tutaidokeza kidogo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dini hii, ni dini moja, ni Uislamu, na mtume ni mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kitabu ni kimoja, ni Qur'an, ambayo ndio tunao sote. Kila Muislamu aamini kwamba Qur'ani ni hii moja ambayo imeanza na sura ya Alhamd, imemalizikia na sura ya Qul a'udhu birabbin nas, na kwamba jumla msahafu mmoja una sura 114. Hakuna Muislamu anayeamini kwamba Qur'an ina sura zaidi ya 114, wala hakuna Muislamu anayeamini kwamba katika sura zilizomo katika Qur'ani kuna aya ambazo hazimo, wala hamna mtu ambaye anaamini msahafu, anaamini Qur'an akawa hakubali kwamba mpangilio wa sura ni kama hivi ulivyo katika msahafu. Hakuna Muislamu anayeamini kinyume cha hivyo, na kama yuko atakuwa si Muislamu. Hawezi akawa ni Muislamu kisha akaamini Qur'ani hii sio Qur'ani, kuna Qur'ani nyingine. Waislamu wote wakubali Qur'ani ni hii moja. Waislamu wote wakiswali waelekea kibla, waelekea Al-Kaaba wote. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinawaunga Waislamu. Waislamu wote wakubali kwamba ni lazima ukifika mwezi wa Ramadhani wafunge. Kwa hivyo mwezi huu wa Ramadhani Waislamu sote twafunga. Waislamu wote wakubali kwamba swala ni tano za faradhi kila siku, na kila swala ina rakaa zake. Adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4, alfajiri rakaa 2. Na wajua kila rakaa ina kurukuu na kusujudu. Hakuna Muislamu ambaye apinga hilo. Waislamu wote wakubaliana. Kuna mambo madogo madogo ambayo tofauti. Kuna wale wafunga mkono, wale wafungua. Kuna wanaofunga mkono wasema mkono ufungwe kwenye tumbo, kuna wanaosema mkono ufungwe chini ya kifua, kuna wanaosema mikono ifungwe juu ya ziwa la kushoto, na kuna wanaosema chini ya ziwa la kushoto, na namna hii. Haya ni mambo ambayo ni hitilafu ndogo, lakini yale mambo ya msingi Waislamu wote wakubaliana. Msingi wa kwanza ukiwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wake. Yote haya yakubaliwe, hakuna Muislamu anayeyakataa haya. Na haya ndiyo yanaovuta Waislamu wakawa ndugu. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao kiongozi wao ni mmoja, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimfuata yeye. Sasa suala ni kwamba imekuwaje baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mmoja, Qur'ani kuwa ni moja, Qibla ni kimoja, imekuwaje leo tukawa makundi makundi namna hii yanayoitwa madhehebu? Ikawa kuna madhehebu mbalimbali. Kuna yaliyokuweko zamani yametoweka, yamekufa, kuna ambayo yamebakia. Lakini haya ambayo yamebakia sasa hivi, kwa nini yaweko? Hili ni jambo ambalo lasumbua sana watu, na yakiweko ni lazima yalete chuki, iwe hakuna udugu baina ya waumini. Kwa nini wawe makundi haya ya kufurishana, mengine yaona mengine ni makafiri, si Waislamu, pamoja na kwa kuwa yote yale yanayotakikana katika Uislamu wanayo? Kwa nini ikawa tena vile vile Mtume amesema mwenye mambo haya ni Muislamu, na akatokea Muislamu akamkuta Muislamu mwenzake anao mambo yote yale ambayo Mtume amesema ukiwa nayo utakuwa Muislamu, bali juu yake akakataa akasema pia sikubali kama wewe ni Muislamu. Sasa muamuzi ni Mtume, ni wewe.
Wewe ikiwa wasema ni Muislamu kisha wamkatalia Uislamu mwenzako ambaye ana masharti yote ya Uislamu yaliyotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umejiweka wapi wewe? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia mwenzako ni Muislamu, wewe wasema ni kafiri. Na hasa mambo haya yamekuja vipi? Imekuwaje watu wakagawanyika makundi namna hii? Haya ni mambo ambayo ni muhimu sana watu kuelewa, kwa sababu bila kuelewa hivyo ni shida sana kuweza kujenga udugu wa Uislamu. Ukiwa hujui khalfia yake, yale yaliyotokea nyuma. Na ndio mara nyingi nikasisitiza sana watu wasome historia, kwa sababu history ndio inakufahamisha wewe unakotoka na kuweko hapa. Wewe ukijiamini mimi ni wa kundi hili, wajua nini maana ya kuambiwa wewe ni wa kundi hili? Au basi kwa sababu umezaliwa umeambiwa tu wewe ni wa kundi hili katika makundi ya Kiislamu. Ni wajibu wako ujue hili kundi ambalo mimi nimo, nini historia yake, ilikuwaje mpaka mimi nikawa ni hivi leo naitwa zaidi kwa kundi hili kuliko kuitwa kwa Uislamu. Na mwenzangu Muislamu nikikutana naye, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, jambo kubwa anataka kunitambua mimi kwamba mimi ni nani. Haimtoshi yeye kujua mimi ni Muislamu, ataka kujua na mimi ni madhehebu gani. Kwa nini ikawa watu washughulike kutaka kujua wewe ni madhehebu gani badala ya kutaka kujua wewe ni Muislamu si Muislamu? Haya ni mambo ambayo yamejengeka kwa muda mrefu, yamekuja na historia imekuwa ni ndefu na imejaa chuki nyingi, na kama ilivyo desturi, mahali pakienea chuki mwisho wake huwa ni matatizo na watu kutoelewana. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba hata watu wanapojaribu kutaka kuelewana huwa haachiwi nafasi ya kueleza, kwa sababu watu waambiwa hata msitaki kujua ilianza vipi. Sasa ikiwa wewe hutaki kujua ilianza vipi, hautaipata innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu wewe utajiona uko mbali na mwenzako au anaofanya mwenzako, kwa sababu hujui ametegemea nini, unaona kwamba si la Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia innamal mu'minuna ikhwa, hatutaweza kuwa ndugu bila ya kutaka kujua tulianzaje tukawa mbalimbali. Hili ni jambo muhimu sana. Mara nyingi utaona hasa, nafikiri jumla wa Waislamu wote, watu wakigombana gombana wakitaka kupatanishwa, watu husema basi tutieni Fatiha. Ndio basi, lakini shekhe, ngoja tukueleze ilikuwa la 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 la, haina haja tena hiyo kuelezana ilikuwaje mambo isha, basi shetani ashaondoka, pia Fatiha. Sasa ule msingi wa vita vyenyewe bado haujashughulikiwa ukaondolewa. Kwa hivyo kama kutukua shimo ukapanga manyasi manyasi juu pale na vigogo vile vitatu ukalifunika juu, lakini bado ni shimo, mtu akija kilikanyaga atatumbukia pale. Shati lizibwe lile shimo pale, hapana tena shimo. Sasa la kuliziba shimo ni watu kujua. Kisha tukishakaa tukajua, mimi kumbe naamini hivi kwa sababu zangu ni hizi, na mimi naamini hivi kwa sababu zangu ni hizi, pale taelewana, kwa sababu mtarudi kwenye Qur'ani na kwenye kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali ni, Mwenyezi Mungu ni mmoja, la ilaha illa Allah. Mtume ni mmoja, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ni kimoja, Kaaba ni moja, kibla sote. Hakuna mtu anayeswali ambaye haelekei kwenye Kaaba. Anayejiita Muislamu akiswali lazima aelekee kwenye Kaaba. Sasa kisha imekuwaje tukawa makundi namna hii? Sasa hii ni hadithi ndefu ambayo nitajaribu kuieleza kwa ufupi tu, kwamba baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia, Waislamu waligawanyika kwa vipindi. Mgawanyiko wa kwanza uliotokea baina ya Waislamu Baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgawanyiko ambao kwa lugha ya kileo tungeuita mgawanyiko wa kisiasa. Ni mgawanyiko wa kisiasa. Yaani mgawanyiko wa kwanza uliotokea baina ya Waislamu ni mgawanyiko kuhusu nani atashikilia mahali pa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani uongozi wa Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka, nani atashika uongozi? Waislamu wakazozana hapo. Kuna Waislamu wasema atashika A, kuna Waislamu wasema atashika B. Mgawanyiko wa kwanza huo. Kisha mgawanyiko wa pili ukatokea, ni mgawanyiko wa kiitikadi, wa kiimani, mambo haya ya aqaid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika na mitume. Ukatokea mgawanyiko juu ya mtazamo wa Waislamu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo kama je, Mwenyezi Mungu aweza kuonekana au hawezi kuonekana? Je, Mwenyezi Mungu yuko mahali fulani au hayuko mahali fulani? Je, malaika ni sawa na shetani au si sawa na shetani? Je, moto utakuweko milele au utazima? Je, pepo itakuweko? Na mambo namna haya. Haya ni mambo ambayo yalikuja yakagawanya tena Waislamu, wakagawanyika tena. Kisha mgawanyiko wa tatu ukatokea katika mambo ya kisharia, mambo haya ya kifikhi, ikawa mambo ya kutawadha, mambo ya kuswali, tuswali vipi, mambo kama hayo. Tuswali tuache mikono chini au tuswali tufunge mikono? Tukifunga mikono tufunge kifuani au tufunge kwenye ziwa? Tukitoa salamu tugeuke kulia na kushoto kwa salamu mbili, au tugeuke kulia na kushoto kwa salamu moja, au tusigeuke kulia wala kushoto kwa salamu moja, na mambo namna hiyo. Haya ndio mambo ya kifikhi yaliyotokea katika kipindi fulani. Sasa kila kipindi kuna sababu zake za kutokea, lakini yote haya mgawanyiko huu bado liko swali kwamba sasa ikiwa Qur'ani ni moja na mtume ni mmoja, imekuwaje Waislamu wakakosa mwongozo mpaka kila mmoja akaenda njia yake? Kwa ikhtisar, haya ndio ambayo ni msingi wa tarikhi yetu ambayo tumerithi mpaka leo na misukosuko hii tulionayo. Wakati hatuna sasa hivi, insha Allah kesho tutaeleza kwa tafsil haya migawanyiko iliyotokea katika vipindi mbalimbali, na kwa leo tutakomea hapa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.